Rais William Ruto anaendelea kutetea mswada wa kifedha wa mwaka 2023 akisema kuwa ndio njia pekee ya kupata pesa za kuendeleza nchi na kuepukana na madeni yanayokumba taifa hili, akifichua kuwa kamwe hatachukua mkopo wowote.
Wewe kama unauliza how is it your business, ati mtoto ya mtu mwingine apate kazi, wewe hujui ya kwamba hiyo kazi uko naye ni kwa sababu you have that job, that is why yule mwingine hana. Hii kazi ya rais inaweza kufanywa na watu wengi, kazi ya mjumbe inaweza kufanywa na watu wengi, ama namna gani? Lakini kwa sababu mimi ni rais ndio mwingine amekosa, kwa sababu huyu ni MCA ndio mwingine amekosa, kwa sababu mbunge ndio ule mwingine amekosa. Sasa wewe usikuwe na kiburi ati kwa sababu uko naye. Ule ambaye hana hana kwa sababu wewe uko naye. Ama ni namna gani Kakamega? Tumeelewana? Natembea pamoja. Lakini nyinyi ndio mnapigianga hawa watu makofi wakisema ati wanapinga finance bill. Nyinyi ndio mnapiga makofi. Na ndio mnajua mnatisha hawa watu mpaka sasa wanatoroka, wananiwacha peke yangu, mimi nahangaika kwa sababu mmewapigia makelele.
Rais ameelezea umuhimu wa mswada huo akiwataka wabunge kupitisha mswada huo, akilenga manufaa mengi yanayoangaziwa.
Nimesema vile vile hakuna haja ya sisi kama Kenya tunaenda tunaagiza simiti. Watoto wetu wanahangaika barabarani kwa sababu hakuna nafasi ya kufanya kazi kwa factory yetu, kwa sababu simiti tumetoa sijui nchi gani. Nimesema wale wanatoa simiti nje walipe ushuru, kwa sababu tuko na uwezo ya kutengeneza simiti yetu tukitumia watoto wetu wapate ajira. Tunaleta samaki mpaka kutoka China, imagine. Nimesema watu ya kuleta samaki kutoka nje wapotee. Tutavua samaki zetu hapa. Ama namna gani? Furniture, ati kitanda na meza hii ya kutengenezwa hapa Shibuye hapa. Ama ni wapi hapa? Hapa hapa. Sasa wewe Kamala, mimi nataka nikuulize my brother. Yaani sasa kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kakamega na vijana wetu. Meza, kiti, tunaenda tunaagiza kutoka China. Kweli sio ni ujinga? Ama inaitwa nini? Ndio nimesema wale wanaleta viti sijui furniture kutoka India, sijui kutoka China, sijui kutoka wapi, walipe ushuru. Tuko na vijana wa kutosha Kenya, wameenda kwa Polytechnic, wameenda TVET, wanaweza kututengenezea furniture katika taifa letu la Kenya. Kwani iko makosa hapo? Sijui kama tunaelewana. Nimesema wale watu wa kutengeneza chuma, wale mnaleta chuma kutoka nje ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tuko na vijana wanaweza kutengeneza chuma yetu. Nyinyi mtalipa ushuru if you insist ya kulete hizo vitu kutoka nje. We will do it in Kenya. Ndio ajira ipatikane kwa watoto wetu.
Akizungumza katika ibada ya kuchangisha pesa katika kanisa la Anglikana Milimani Kakamega, Ruto amewasita wale wanaopinga mswada huo, haswa mpango wa ujenzi wa nyumba, akisema kuwa mpango huo utawapa ajira vijana zaidi ya milioni 1 nchini.
Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4-5, lakini bado inaenda kwa shimo. So this time round we must get it right. Ama namna gani jameni? Wanasema wazungu, wazimu ni kurudia ile kitu unafanya kila siku na unangojea matokeo tofauti. Hiyo ni kuwa wazimu. You cannot do the same thing over and over again and expect different results unless you are mad. Tunaelewana? So we must do things differently. So kwanza iko deni kubwa ya karibu bilioni 60 ya hizi kampuni zetu tano. Nitapeleka maneno kwa bunge shortly. I'm just organizing it. Nitapeleka maneno kwa bunge ili bunge ilifanya write off, lakini ilifanya write off nusu. Mimi nataka ku prepare the whole thing, tupeleke bunge ile madeni yote ya serikali tuondoe kwanza, karibu bilioni 50 hivi, hiyo tutaondoa. I hope nikilete bunge, tafadhali msipinge please. Mkuje mupitishe, si namna hiyo, tuondoe madeni. Alafu ile itabaki maneno kidogo hapo, niko na mpango Ya vile tutashirikiana na tutakubaliana, because we must get it right this time round. Na hii kiwanda na ardhi yenu, mimi nataka mjue haitaenda barabara ati ya privatization, ati shamba mlitoa ibebwe na mtu. Hapana, we are not doing that. Shamba itabaki ya wananchi wa Kakamega. Shamba ile ya Bungoma itabaki ya wananchi wa Bungoma. Shamba ile ya kule Nsoni namna hiyo, lakini tutafanya mpango ambayo itafaidi wakulima. Pia lazima tupate kitu kwa hii shamba. Wananchi wa Kakamega, they have never earned anything as a county apart from the jobs. Hakuna kitu county imepata. Mimi nataka this time round kuwe na pesa ambayo itakuwa inakuja county, mupange vile itatengeneza barabara ama vile italipa basari ama vile itafanya kazi fulani ya watu wa Kakamega County. The same thing in Bungoma, the same thing in Soni, the same thing in all the other places, Miwani, kule Chemelil, Muhoroni. That's what we are going to do. Na nitatoa mwongozo wa serikali na ngojea nipeleke kwa cabinet, alafu tutakubaliana vile tutaendelea pamoja. So Kenya tunatumia bilioni 100 kila mwaka kuagiza edible oil. Pesa ya Kenya, foreign hard currency ambayo tunatumia kununua edible oil ambayo tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. So tumeweka pesa kwa budget ya kuanza kilimo ambayo counties kama hii yenu mahali we can grow edible oils. We have put a plan on how we are going to work with these counties so that we can make sure that the 100 billion shillings we use to import, hiyo 100 billion shillings tulipe wakulima wetu hapa watuzalishie hiyo edible oil ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya.
Pia ameelezea nia ya kupunguza idadi ya makazi duni nchini kama njia mojawapo ya kuendeleza taifa hili.
Moja ni ile Kibaki alipanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, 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 tukalipa, tukalipa. Wakati ameondoka ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Si namna hiyo? Hiyo ni njia moja, tukusanye ushuru. Njia ingine ni hii ya watu ya handshake. Wamechukua deni yetu ilikuwa 4 trillion. Ndio hiyo deni, deni, deni. Saa hii imefika karibu 9 trillion. Ndio hiyo Kenya karibu inapigwa mnada. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? Simple, hakuna story mingi. Mimi nauliza nyinyi Kakamega. Nauliza nyinyi Kakamega, mnasema tuende barabara hiyo ya kuteleza ya kwenda kwa madeni ama tukusanye ushuru kila mtu alipe? Si tukusanye ushuru kila mtu alipe? Ama mnasemaje?
Usemi wa Rais William Ruto ukiungwa mkono na viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, Katibu Mkuu wa UDA Cleophas Malala, ambao wameelezea adhari ya kukopa fedha kutoka nchi za kigeni, wakisema kuwa mswada huo wa kifedha una manufaa mengi kwa nchi na kutaka wabunge kuipitisha.
Lakini kama viongozi nataka tubadilishe our language. Ni lazima tueleze watu tuna shida. It is not a personal problem to the president. It is a collective problem to the Kenyan people. Hii ni message kubwa sana mkisikiza, kwa sababu tukisema ni problem yake, basi wakati wanazungumza ushuru, watu wanasema ni ushuru wa Ruto. Akisema tujenge nyumba, wanasema hatutaki mradi wa Ruto wa kujenga nyumba. Wakisema tunataka universal health care, watu wanasema sasa hiyo ni personal ya Ruto. It is not personal. It is collective. Wewe ukikataa ushuru, what are you saying about those additional teachers who are supposed to be employed for the benefit of our children, and how will they be paid a salary? That is the question.
Tunataka CDF. Wajumbe wetu wanahangaika, hawajapata CDF kwa muda. How are you going to get CDF if you do not ratify the taxation measures?
Juzi Deputy President wetu ambaye ni rafiki yangu Bwana Riggy G alisema Barasa anapinga watu kutoa ushuru. Mheshimiwa Rais, I want to confirm you today ya kwamba on behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. And I want to appreciate kwa sababu mimi kama mwenyekiti, jambo langu ilikuwa kuhimiza wananchi watoe maoni through public participation. And I also want to appreciate Committee ya Finance for incorporating some of the issues which came out in the public participation. It is now the responsibility of bunge wetu ambao wako hapa to stand for the truth ili tusaidie rais wetu to fulfill the promises he made to the people of Kenya. Na sisi pia magavana, Mheshimiwa Rais, sisi tuna mahitaji. I want to appreciate you kwa sababu wiki iliyopita ulitoa pesa bilioni 33.3 ambayo ni mwezi wa Aprili, na kesho ama kesho kutwa we are also expectant to receive 31.45 billion. Na vile tuliongea tukiwa airport, I'm very convinced that you support devolution. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, mimi kama mwenyekiti wa fedha na mambo ya mipango, we support your initiative for the development of this nation. Na kwa sababu sisi wote ni viongozi, lazima tuseme ukweli. I want you to trust me as the chair of finance, na nikiongea hapa naongea kwa niaba ya magovernors 47 ambao walinipatia nafasi ya kuongea mambo ya fedha. So we support your initiative, Mr. President. You can count on our support. Na juzi tulikuwa na kongamano na masenators wote kule Naivasha, tukasema we must speak the same language ili mambo ya ugatuzi iende mbele.
As a country, we had been living a lie. We were living beyond our means. Rais amesema hapana, let us do things right. Najua Tuesday wabunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. We must sacrifice. Things are not easy, but the decisions you make are forming a firm foundation for our country. So tukaze mshipi. You make decisions today that tomorrow these generations that are coming will thank the leadership that we have today. So Excellency, asante sana. Na mimi na encourage, nimekuwa bunge pale mko. As a leader, if you're doing the right thing, never be afraid to be misunderstood. Do it, they will understand later. Lakini wewe ndio kiongozi, usiongozwe na wananchi. Wewe ongoza wananchi.
Umeweza kucushion our local manufacturers and our local farmers. Ya kwanza umefanya kwamba wale watu ambao wanaleta samaki kutoka nje umeongeza ushuru kwao, ndio wale wetu wa hapa wauze samaki yao. Mimi nashukuru kwa sababu industrialization yetu ya hapa Kakamega ni maneno ya miwa. Kwa hiyo budget statement, na ni vizuri wananchi wa Kakamega wajue President ametupangia maneno kwa maneno ya miwa, ameongeza ushuru kwa wale watu wanatoa miwa nje, sukari nje, ndio local factories zetu hapa ziweze fanya kazi vizuri. And thank you so much, Your Excellency. Mimi nakuomba kwa niaba ya watu wa Kakamega, tuko na factory yetu ya Mumias. Najua tumekuomba sana sana. Hii factory ya Mumias story imekuwa mingi kabisa. Sisi wanasiasa kila wakati ikitaka kuanza watu wanaleta vitina ndani. Your Excellency, sasa hivi wakati ya campaign walikuja wakatupatia investor, wakamuinua mkono pale stadium, wakasema huyo atafufua miwa. Mpaka sasa hivi, Your Excellency, Mumias haifanyi kazi. Mimi ningependa kukuomba, chukua nafasi, fanya chochote ambacho unaweza fanya. Usiconsult hata sisi waheshimiwa, kwa sababu sisi ndio tunaleta siasa kwa hii Mumias. Do what you can. Mumias Sugar ikianza kufanya kazi, watu wetu watapata ajira ya kutosha. Mimi nakuomba tu hiyo, tuundie barabara, lakini Mumias fanya chenye unataka tafadhali. Hatutaki story sasa, tunataka tuone Mumias ikifanya kazi.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.